Emmanuel Mtungila.
Mm.
Wenyewe tayari wanazungumza kuhusu hawa waliokuwa wanaomba ridhaa ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwenye majimbo.
Mm.
Tena umeongea vizuri sana Mtei leo kwamba watu wanaamini kwamba swala ndo limeshaisha. Sijui kwa nini watu wanaamini hivyo.
Bado nimeona hata kwenye baadhi ya sisi wanahabari tunavyoripoti ni kama kisa aula ubunge.
Kwa sababu kapitisha. Wakati kuna uchaguzi ambao una vyama ambavyo vyama vingine pia vimeweka wagombea.
Mm.
Au unataka kusema kwamba
Na hata pia hata huo wa CCM haujakamilika pia. Ni maoni.
au mchakato wa Chama cha Mapinduzi pengine umefunika harakati za vyama vingine vya upinzani na uelekeo wa siasa sasa hivi unatazama hilo hilo kile tu kinacho
Kuna mtu mmoja aliuliza hapo, Chauma wako wapi tena? Jamani. Wanaendelea na wanakaribia kutangaza mgombea urais. ACT wana mkutano mkuu leo.
Inatafsiri nini?
Uchaguzi wa CCM ni mkubwa kuliko
Tena wa ndani.
wa ndani.
Imekuwa ni uchaguzi ndani ya uchaguzi. Yaani mvuto wa Chama cha Mapinduzi kwenye wagombea nafasi za ubunge umekuwa ukivutia wanasiasa wengi ambao wana misuli ambayo inafanana. Sasa kwa mfano tazama jimbo kwa mfano Iringa mjini, jimbo kwa mfano Arusha, mtu akipita kwa mtu ambaye yuko anashindana naye, yani anaonekana kabisa kama ana uzito wa kisiasa kuliko labda chama cha NLD, Chauma au vyama vingine. Sasa ndio maana wengi ukitazama ambao wamepitishwa kwenye vyama vya Chama cha Mapinduzi na hata mtazamo wa wananchi kwamba wamekuwa kwamba huyu bwana ametoboa, kashaula bwana, huyu ametoboa kashapita. Lakini hiyo haina maana kwamba hakuna wapinzani wa vyama vingine. Lakini hoja msingi ni kwamba kwa nini huo mtazamo upo kwa wananchi au kwa wadau wa kisiasa?
Na mimi ndo nitaka kukuuliza kwamba nguvu ya upinzani Tanzania imededi?
Je, ni kwamba wanasiasa wa upinzani sio wanasiasa maarufu kuliko chama wa vyama vya chama cha CCM? Swala la kwanza.
Ama swali eh? Haya.
Lakini swala la pili tunajiuliza wote. Lakini swala la pili
Unamuuliza Mtei.
Tunajiuliza wote.
kisa bwana.
Swali lingine?
Swala la pili nilikuwa nasema kwamba je, vyama vya upinzani havina makada maarufu kuliko Chama cha Mapinduzi? Sawa, yani kwa mfano ukienda pale kwa mfano Arusha, Paul Makonda ukimtazama, si ndio? Na ukifanya tathmini ya vyama vingine, kuna mtu ambaye ana misuli ya kisiasa kuliko Paul Makonda.
Lakini
Sasa hitimisho la watu wengi ni kwamba mtu anahisi kwamba akitoboa ndani ya chama kama kuna uchochoro, sawa, katika huku kwa wananchi.
unajua tunazungumza nyakati ambazo chama ambacho ukitaja kwa umaarufu hapa nchini Tanzania ni chama ambacho pia kina umaarufu mkubwa, mara nyingi ndo kimekuwa chama kinzani kwa Chama cha Mapinduzi, kwa wanavyosema watu kwenye mitandao, si ndio? Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ukubwa wake, wafuasi wake na vitu vingine kama hivyo. Tunazungumza nyakati ambazo chama hiki hakijaweka bayana kwamba wataingia kwenye uchaguzi au hawataingia. Specifically kabisa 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 lile tamko ambalo sisi tunategemea kulipata kutoka Tume Huru ya Uchaguzi kwamba vyama vitakavyoshiriki ni hivi, idadi yake ndio vitaingia.
Alishasema Kailima wakati wa fomu za maadili. Sema tumepata vyama 18 ndio tutashiriki uchaguzi kwa mujibu wa hizi fomu.
Mara ya mwisho pia nilipomsikia alisema watakapopitisha wagombea itakuwa ndo final say kwamba tuna vyama hivi, watu fulani na fulani hawa ndo watapitishwa kugombea, tumepokea ratiba hizi ndo zitakuwa ratiba za kampeni, Exaudi ataenda hapa akiwa mbunge, huyu ataenda hapa na hivi.
Ndio itakuwa kwanza subiri mpaka mwisho.
Kwa hiyo bado kuna taarifa rasmi kutoka Tume Huru ya Uchaguzi.
Na katika hoja hiyo hiyo nilikuwa namsikiza juzi nafikiri makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi anasema kwamba itakuwa ni busara zaidi kama Chadema wataingia katika uchaguzi.
Kuna nafasi ya Chadema tena, unaiona nafasi hiyo ya Chadema?
Kwenye uchaguzi ambao mpaka sasa hawana mchakato wote wa ndani wa kiuchaguzi, wao wanafanya kwa chini, sababu hatujasikia mchakato wote wa ndani ya chama wa watu kujiandaa, kuchukua fomu, kurejesha, kutia nia sehemu, watia nia, vyama mbalimbali vimeshamaliza kabisa, wengine wanasubiria kampeni, Chadema hawajaanza.
Kwa watu kujiandaa. Na
Maana kusema ingia kwenye uchaguzi ni maajabu ambayo
ukimsikiliza makamu mwenyekiti anasema wagombea wao wapo tu. Yani ni swala tu la hicho kinachoitwa reform kufanyika. Yani wao hoja sio wagombea, wao hoja sio makada, Wao hoja ni kwamba hao wanachama au wagombea tayari wapo.
Wanao.
Kwa wanachosubiri wao au wanachotamani ni namna gani kama hiyo mifumo ambayo inaitwa ya kiuchaguzi ikikaa vizuri. Lakini hiyo hoja vile vile Mtei unaizungumza vile vile na kufikirisha kwamba okay, hawa watu ambao hamasa yao ipo katika no reform no election, alafu hiyo U-turn sawa ya kuingia kwenye uchaguzi, maandalizi yatakuwa yamefanyika lini, yamefanyika wapi, wamejiandaa vipi, wamejenga mtandao lini? Kwa sababu hayo mambo yote yanadetermine kama chama hichi kinashinda au mwanasiasa huyu anashinda.
Wanachama wao watapataje ilani na waifahamu?
Wanaifahamu
Wananchi utaijuaje kwa kipindi hiki? Tunajua tunazungumza tarehe 28 mwezi huu ni kampeni zinaanza.
kwa kipindi hicho.
Mwezi huu wa 8. Kwa maana yake kuna siku kama 25 za kama ikitokea wakiamua kufanya hiyo U-turn, lakini mpaka sasa mimi ukiniuliza nitakwambia sioni dalili za Chadema kufanya U-turn kwa sababu wanachokidai wanaotakiwa kutoa majibu ya kwamba watakifanya wenyewe wanasonga.
Wanasonga.
Wanasonga. Maanake huoni dalili yoyote. Ingawa kuna vikao vinaendelea, tukisema tusubiri vikao vimalize labda kujadili wao kukaa meza moja tena, lakini dalili za wao kukaa meza moja uzioni. Ukifuatilia unaona mchakato unaenda, tume inafanya kazi zake, Chama cha Mapinduzi kinafanya mchakato yake, na vingine 18 vinafanya kazi yake,
Vinazindua ilani, NLD wameshaandika ilani yao.
inabakia NLD wameshamaliza ilani, wametangaza jana naona. ACT wanaenda kutafuta mgombea urais, nadhani kwenye mkutano mkuu huu atatoka na mtu. Mambo yanakwenda. CUF wenyewe wanaendelea, Chauma wenyewe wanasubiria mchakato wa kumtangaza mgombea urais.
Na hiyo hali ambayo unazungumza ndio inakuonyesha kwamba tupo katika mfumo wa vyama vingi.
Ndio vyama,
Kwamba kila chama kinajipanga kivyake vyake.
kila chama kinajipanga
Lakini siasa zinachanganya. Zilikuwa kama hazijajikita kwenye kuangalia sana uchaguzi, lakini ghafla bin vu pengine chama cha ACT Wazalendo kinatazamwa kwamba kinaweza kubeba nafasi ya ule umaarufu uliokuwa nao chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Siasa ni umri. Siasa ni umri na ukuaji wa vyama ni umri.
Nani kazeeka?
Hoja unaposema siasa ni umri, maana yake ni kwamba kwa mfano huwezi kufananisha Chama cha Mapinduzi na Chadema kwa ukomavu wa kisiasa na umri na umaarufu wa chama. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kina ukomavu mkubwa zaidi kuliko Chadema.
Okay.
Chadema vile vile hauwezi kuifanisha na ACT Wazalendo. Chadema imeanzishwa 92, ACT Wazalendo mwaka 2013 2014. The same vile vile kwa Chauma hauwezi kufanisha na ACT Wazalendo. Na tunaposema siasa ni umri, maana ni kwamba kuna dhana ya political maturity, yani ukomavu wa kisiasa kwenye chama. Chadema kuna mahali ilipita, haijapita ACT Wazalendo. CCM kuna mahali imepita, haijapita Chadema.
Chadema.
Sawa? Sasa umri wa chama huwa unadetermine ukomavu wake kwenye siasa. Nikasema hapa asubuhi kwamba kwa mtazamo ambao umechukua ACT Wazalendo ni mtazamo wa kichama kwenye kukua kitaasisi. Sawa? Unapopata mtu kama Mpina kwenye chama chako na makada wengine ambao wanatajwa, maana ni kwamba unakisaidia hichi chama kiweze kukua kitaasisi. Yani 2014 walitengeneza jukwaa la ACT Wazalendo likaanzishwa. Sasa hii ni phase ya kwanza. Phase ya pili ni ipi? Phase ya pili ni kuingia kwenye kukua kitaasisi. Tulipata mbunge mmoja mwaka 2015. Tukapata wabunge wanne mwaka 2020. Huu si ukuaji. Sasa tunapoingia 2025, je, tutapata wabunge watatu, wanne, 10? Je, tutaunda kambi rasmi ya upinzani bungeni? Sasa katika hiyo hali ukitazama sasa hichi chama kinakuwa. Sasa future ya hichi chama labda, kwa sababu kila chama kinafanya assessment, kinafanya tathmini, future ya hiki chama labda ni miaka 20 kutokea sasa, miaka 10 kutokea sasa. Lakini kwa Chadema wao, Chadema washakuwa kambi rasmi ya upinzani bungeni. Chadema washapata wabunge 78 kule nchi, si ndio? Chadema washaye kupata kura ambazo za mheshimiwa hayati Lowassa ambaye hajawahi kupata mgombea wa upinzani.
Amewahi kuongoza pia halmashauri kibao
Iringa, Dar es Salaam, sio Mwanza. Kwa Chadema imepitia matukio ambayo ACT haijapitia. Ndio maana mimi nasema mimi napingana na mtu ambaye anawalaumu uamuzi wa ACT Wazalendo. Napingana naye kwa sababu ukitazama umri, nafasi, hali, hata uzoefu wa hivi vyama ni tofauti. Kwa kila chama kinachukua maamuzi kutokana na nafasi yake ya kisiasa. Kwa mfano hiyo tuambie NLD wasishiriki uchaguzi, watakuelewa? Hawezi kuelewa. Na kuna mfumo wa kisiasa, Chadema ni sawasawa na NLD, Chauma ni sawa na CCM. Ndio maana kwenye kauli yako kwanza unasema Mtei, michakato ya uchaguzi kwenye tume inaendelea. Maana ni kwamba hawa tume wanavyotreat vyama ni sawa sawa mbele ya macho sheria zao.
Ni sawa sawa.
Nikuuliza kuhusu umaarufu, nikuuliza kuhusu umenijibu kidata sana. Nilichotaka kujua kiko kidogo tu kwamba vyama vinapimwa. Kwa mfano, tumekuwa na hoja ya muda mrefu, chama kipi kikuu cha upinzani Tanzania mwaka 2020 2025. Tukitaja idadi ya viti, ushiriki wa serikali, ACT ina nafasi na serikali ni sehemu ya serikali Zanzibar.
Ni chama
Idadi ya wabunge, Chadema ina mbunge mmoja tu. Kwa tukisema kwa kigezo hicho, maana yake chama kikuu cha upinzani Tanzania ni chama gani?
kwa idadi ya wabunge kwenye bunge la mwaka 2020, kwa idadi ya wabunge chama kikuu cha upinzani kilikuwa ACT Wazalendo.
Safi.
Lakini sasa hoja ya msingi, ili uweze kuunda kambi rasmi ya upinzani unatakiwa uwe upate asilimia ngapi za wabunge?
Ndio maana kukawa hakuna kambi rasmi ya upinzani.
Kwa tafsiri hiyo,
Kulikuwa hakuna kambi rasmi ya upinzani. Nimesema kwa idadi ya wabunge.
kwa tafsiri yako, ili tusizunguke, nini kiwe kipimo cha kupima hiki ndicho chama kikuu cha upinzani nchini?
Siasa zetu zimebadilika kwa mtu ambaye anafuatia siasa zetu. Mimi binafsi nitakwambia siasa sasa hivi hazipimwi kwa idadi ya wawakilishi kwenye vyombo vya maamuzi. Nitakwambia kwamba siasa zinapimwa kwa namna gani hicho chama kinaungwa mkono na Watanzania. Sawa? Kwa sababu Tanzania tupo milioni 60. Sawa? Namna gani sasa wadau wa kisiasa na wananchi wanaunga mkono ajenda za vyama husika. Nitakupa mfano. Kuna vyama kwa mfano vimesajiliwa kufanya shughuli ya kisiasa.
Ndio.
Lakini tazama ile nafasi yao kwenye mfumo wa kisiasa. Sawa? Alafu kuna vyama labda vimefungiwa kufanya shughuli za kisiasa. Tazama nafasi yao ya kisiasa. Sasa inaonyesha vile vile kwamba namna gani hichi chama husika kinabeba cha kwanza ajenda. Sawa? Je, unabeba ajenda za watu? Leo hii tunazungumza CCM hapo kwa sababu mchakato wao umebeba ajenda za watu. Tunazungumza hapa Chadema kwa sababu mchakato wao umebeba ajenda za watu. Tunazungumza hapa ACT kwa sababu imebeba ajenda za watu. Kwa hiyo cha kwanza chama kiweze kuwa relevant, yani kiweze kuwa na uhalisia, kinaishi katika maisha ya kisiasa, lazima kijenge ajenda. Leo hii Chauma tunazungumza hapa kila siku kwa sababu kimebeba ajenda za watu.
Ubwabwa.
Kwa hiyo cha kwanza ni ajenda. Lakini cha pili, namna gani sasa hichi chama cha kisiasa kinakuja kuungwa mkono. Kwa hiyo ukishaungwa mkono, sawa, zile ajenda za wananchi, automatic wananchi wanakuunga nini? Wanakuunga mkono.
Maana za kuchagua.
Wanakuchagua. Na hata kama usipokuchagua, yani katika zile harakati zako ambazo kama vyama umeanzisha, wataziunga nini? Mkono. Kuna vyama leo hii Mtei havina ajenda, ndio maana uvisikii. Kuna vyama vina ajenda, ndio maana unavisikia. Kwa hiyo nafikiri kwamba idadi ya wabunge kuwa kuna vyama vya maamuzi inakisaidia chama kukua na kuchampioni shughuli za kichama na za kidemokrasia, kwa mfano bungeni. Lakini vile vile hauwezi kudharau, hauwezi kupuuza nafasi ya vyama ambavyo havina wabunge kuna vyama vya wawakilishi, lakini vinaungwa mkono na zile ajenda za wananchi. Sasa hiyo hoja kwamba kipi ni chama kikuu cha upinzani au kipi ni chama maarufu, tazama namna gani vyama vinabeba ajenda za watu kuna nchi husika. Ukishajua ile swali utaweza kupata tathmini chama kipi ni relevant kuna mfumo wa kisiasa.
Amekujibu.
Walau. Japokuwa pia kwenye hoja yake ya
Kwa mpaka sasa hatuna kipimo. Nilichotaka nipate jibu tu fupi tu. Hatuna kipimo cha kusema yes.
Hatuna kipimo kimoja.
hatuna kimoja.
Hatuna kipimo kimoja.
And we have to.
Lakini kipimo pekee mimi nilikuwa nakifikiri ni cha namba.
Tunatakiwa kuwa nacho. Cha namba. Namba.
Numbers manake ya umechaguliwaje? Maana kuna idadi gani ya wawakilishi waliotoka kwa wananchi wakachaguliwa na wananchi. Inaweza ikawa ni kipimo ambacho kinashikika, yani
Nakuelewa. Kwa sababu kama manake kama una wafuasi manake wanakuunga mkono, wanatakiwa kuchagua.
wanatakiwa wakuchague. Wakupe numbers kubwa ya aidha wabunge, madiwani,
Unajua
Kuna mtu hapa anaweza kukuuliza.
mtaani, serikali za mitaa.
kwa nini
Kuna mtu hapa anaweza kukuuliza Mtei. Kwa mfano hebu rudi nyuma CUF ya mwaka 2010 na mwaka 2010. Hebu tazama ile CUF. Yaani vuta picha yako paka kwenye CUF 2010.
10.
Si ndio? CUF ambayo iko inaundwa na Maalim Seif na Profesa Lipumba. Afu njoo CUF ya mwaka 2020. Mtu anaweza kuuliza kwamba ajenda ambazo ilikuwa inabeba CUF, si ndio?
Ni sawasawa na CUF ya leo. Lakini vile vile rudi chama cha ACT Wazalendo kabla hajahamia Maalim Seif Sharif Hamad. Kwa sababu ukitaka kutathmini siasa za ACT Wazalendo lazima uzungumze jina la Maalim Seif Sharif Hamad. Alivyohama chama cha CUF na kuhamia ACT Wazalendo, upepo wa siasa Zanzibar ukabadilika. Wakaja na ile sera kwamba ondoa Tanga inua Tanga. Kuna bendera ya CUF ikapandishwa ACT Wazalendo. Inaonyesha ni kwamba watu waliacha kuisupport CUF kwa sababu walimfuata mtu ambaye amebeba ajenda zao. Sio kwa sababu walikuwa na idadi za wabunge au wawakilishi. Na leo hii ACT Wazalendo ni kinaunda serikali Zanzibar. Sasa ukisema kwamba kipimo ni namba, ni kweli, lakini kiuhalisia huku mtaani na kwenye maisha ya watu kipimo ni ajenda na namna ambavyo chama kinabeba. Na vile vile chama kisipobeba ajenda, wananchi wamekuwa wakikiacha. TLP mwaka 95 ilipoacha kubeba ajenda, leo hii TLP unaisikia. CUF Zanzibar ilipoacha kuzungumza masuala ya watu, leo unaisikia. Kwa hiyo hii global power shift inaweza ikatoka hata kwa Chadema. Yaani kama Chadema siku labda wasipoacha kuzungumza masuala ya wananchi, wananchi wanaweza wakakiama. Hiyo ni kawaida duniani kote.
Haya bana, na wewe pia unaweza ukaona maoni yako kupitia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, unaweza ukatuandikia hivyo na namba yetu
Kisa una nini? Kisa.
Yaani mimi mtaalamu hawezi kuniambia tutakipima chama kwa ajenda.
pia.
How can we measure agenda?
Hujapata majibu.
Tunawezaje kuipima agenda? Yaani tunawezaje kupima? Yaani kwambia vibe chama kina
Mchungu anaangalia vibe.
Mimi siangalii vibe. Vibe sio agenda.
Yaani
Hivi kwa mfano CCM wanaenda kuna uchaguzi mwaka huu. Hivi unafikiri CCM wanaenda kuambia nini wananchi? Si ajenda zao. Ajenda ni nini kwani? Ajenda maana yake ni namna gani chama kimeshughulika na maisha ya watu.
ya watu.
Yani ndo yani ajenda kuna kisiasa.
Mambo gani ambayo watu wanayo ambao nyewe pia mnayabeba?
Yani ajenda kuna kisiasa, kuna chama, CCM wataenda kwamba tumejenga madaraja, tumejenga shule, tumeimarisha umoja wa kitaifa. Hizo ndio ajenda za watu. Kuna ahadi ambayo kuna tuliingia serikalini, serikali ya 500 600, tulikuta miradi ya 20%, leo 100%. Ajenda maana ni kwamba ni zile shughuli au matarajio ya wananchi ambayo wananchi watamani kuyafikia kwenye maisha yao. Hizo ndio ajenda za kisiasa.
Ndio nilikuwa nakwambia sasa hapa kulikuwa pia kuna mkanganyiko na napata ukakasi kusema tupime vyama kwa ajenda kwa sababu hivi karibuni tulikuwa miaka miwili hivi ACT ilikuwa inasifika kwa kubeba ajenda moja. No matter upepo unazungumza nini huku kwenye mitandao na wapi, kama wanashughulika na maji ni maji na pembejeo ni maji, na wakawa wanasifika, lakini kwa bahati mbaya wakawa hawapati umaarufu kwenye zile ajenda.
Pembejeo.
Na nilizungumza pia na viongozi wao hapa, katibu mkuu, pengine ajenda mnazozibeba hazipati umaarufu japo zinagusa moja kwa moja maisha ya watu. Lakini viko vyama vingine vya upinzani vikubwa vina ajenda dynamic. Leo Exaudi kimemkuta hiki, then inakuwa ajenda. Exaudi kwa nini kafanya hivi, anasahau na hivi. Kwa hiyo napata ukakasi, ndio maana nilikuwa nimetulia, napata ukakasi kusema tupime kwa ubebaji wa ajenda, kwa sababu kwa bahati mbaya ajenda zinabebwa na mihemko sana, kwamba upepo sasa hivi unasema tuko kwenye hiki.
Na
Ndio maana kwa mfano, nitoe mfano mpesi ulionyooka. Sasa hivi Chama cha Mapinduzi ndio kiko kwenye mchakato wa kutafuta wagombea, si ndio? Kwa kipindi hiki umesikia ajenda ya chama gani kingine?
Ndo ajenda sasa.
Vyama vingine pia vimeingia automatic kwenye ajenda ya CCM ya mchakato wake kwa kuwashawishi wagombea wengine ambao wameshindwa kwenye nafasi zao na hivi, na tunaona yani imekuwa wazi. Kwa hiyo kinachojadiliwa ni kwamba waliotoka kwenye mchakato wa ubunge na huku waliokwama kwenye mchakato wa CCM. Kwa hiyo ni ajenda ya CCM, ni mchakato wao, wako kwenye safari yao.
Kwa dakika moja kisa umezungumza vizuri sana. Sasa tunaweza kukubaliana kwamba tunapozungumza ajenda kwanza lazima tufahamu kwamba je, kama chama kinabeba ajenda ambazo zinawashughulisha wananchi? Unaweza kama chama unabeba ajenda, lakini hiyo ajenda ni relevant kwa wananchi? Swali la kwanza. Swali la pili, lazima ufahamu kwamba siasa zetu sisi Afrika ni siasa za matukio. Sawa eh? Wote hapa tunakubaliana kwamba uchaguzi wa Chadema nchi nzima walifuatilia. Si ndio? Ilikuwa tukio kubwa zaidi.
Kabisa.
Si ndio? Leo hii nchi nzima inafuatilia uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi wa ndani. Ndio ajenda ya taifa. Sasa namna gani kama chama pia kinaweza kuseti ajenda ambazo inaweza kuwashughulisha wananchi na wadau wa kisiasa. Vile vile inaweza kuwa ni factor Ya kuweza kupima ukubwa wa hicho chama. Sasa kama kuna chama ambacho hakiwezi kuseti ajenda au yale matukio ambayo wananchi hawafuatilii. Kuna vyama leo hivi vimezindua ilani lakini unashughulika navyo.
Basi ona tukiwa tunamaliza kwenye hiyo Mtei, hii utakubaliana na mimi yani bila mchongo. Kwa hoja hii nimekataa kwamba hiko hakitakiwi kuwa kipimo cha chama kipi kikuu cha upinzani kwa muda huo, kwa sababu kuna muda hapa tulizungumza kuhusu Chauma tu. Kwa hiyo Chauma ndio ilikuwa chama kikuu cha upinzani.
Ndio.
Kwa kama tunasema ajenda, mtu kuwa na umaarufu kuzungumzwa zaidi, kuwa na publicity iwe upande wako ndio iwe kipimo.
Chauma walikuwa na ajenda gani?
Hawakuwa na ajenda, lakini tuliwafuatilia wote,
Chauma walikuwa wanapokea tu wale wa G55.
hatukuwazungumza kipindi kile G55
Walikuwa gumzo nchini.
Ilikuwa gumzo mchini ile hamahama.
hatujaizungumza. Tungepima kwamba sasa jamani, kwa kweli kwa hali ilivyo kwa mwezi huu chama kikuu cha upinzani ni Chauma.
Chauma sana.
Ndio maana nasema tunatakiwa kuwa na kipimo ambacho kinapimika kwamba okay, chama kikuu cha upinzani kitapimwa kwa kuwa na idadi ya viti bungeni viwe idadi hii au vikiwa hivi au vikiwa hivi, ambao sasa kuna wakati ukweli unatuambia kwamba kama ni namba, kuna chama sasa hivi hakitakiwi kuitwa chama kikuu cha upinzani kwa sababu ya namba mezani. Lakini tukisema tufuate miamko kina you see, kwa hiyo tunatakiwa kuwa na hiyo pia, yani tuwe tunajua tukikuliza hata tukimbonda Exaudi sasa hivi amka, chama cha upinzani, chama kikuu cha upinzani hapa nchini Tanzania ni kipi? Ni hiki kwa sababu hii.
Na ndio maana ilibakia tulikuwa tunahesabu kwa kutumia namba ya bungeni. Ndio ilikuwa inaonekana kama ndio
Ambapo kwa sasa hapa mwishoni kila mtu ukisema namba sasa hivi ni ST
sasa baada ya namba kuondoka na ikakosekana kambi rasmi ya upinzani bungeni, ikawa sasa kuna mgagasiko wa nani ni chama kikuu cha upinzani.
basi. Au hamna. Au mchambuzi unataka kusema sasa hivi hakuna.
Kwa hiyo kuna watu wanapigana nafasi ya chama kikuu cha upinzani.
Inakusaidia. Inasaidia.
Jamba.
Inasaidia. Wanabishania sana.
Ila mimi na imani chama ambacho ni chama kinachoongoza serikali Zanzibar, kilichopo kwenye serikali ya Zanzibar, afu bara pia kipo, una kinyimaje nafasi ya kuwa chama kikuu cha upinzani?
Kwa hiyo tukiwa tunaondoka na dakika moja, Exaudi na utanijibu. Kwako chama kikuu cha upinzani ni kipi?
Chama kikuu cha
Upinzani Tanzania.
Chadema.
Chadema. Kwako?
Kwangu mimi bado ni Chadema
Kwa kipimo?
kwa kipimo cha hoja ya mchungu.
Mimi naitwa Kisa.
Kama kuna mtu alisikiliza mchungu kwa kipimo cha hoja ya mchungu, Chadema anabakia kuwa chama kikuu cha upinzani.
Kipimo chako ambacho hakipimiki.
Akipimiki, lakini kwa kipimo cha mchungu ni, kwa namba tutaipa ACT Wazalendo, lakini kwa kipimo cha mchungu ni
Amna, unatakiwa kuchagua. Unachagua kuna chambua mjomba. Haya, asanteni bwana. Tuko bwana mpaka saa 3 kamili za asubuhi. Ndio siasa za Tanzania hizo, na mambo yanaendelea, michakato mingine inaendelea, na hivi ndio hali ilivyo. Siku zimekimbia sana, joto linaanza kuwa kali, na hivi karibuni joto litakuwa kali zaidi.
Amenitumia Ado Shaibu anasema wagombea urais ACT, tulisema hapo mwanzo kwamba amechukua Mpina na Dorothy amesema hapo kwamba ni Aaron Kalikawe pia na Luhaga Mpina wawili.
Dorothy. Wawili hao.
Kwa hiyo leo anaweza kutupa mmoja.
Majina yaliyopendekezwa mpaka sasa ni Aaron Kalikawe na Luhaga Mpina.
Nitaenda pale afu nitakuwa nakuambia nini je kinaendelea.
Sawa, haina shida.
Mimi naitwa Dada Kisa, naitwa Kisa Daniel. Asante pia kwa kampani yako. Nikirudi ni muda wa news update.
Kutokea Mikocheni Dar es Salaam.
EastAfricaRadio.
Ni EastAfricaRadio.
Ni EastAfricaRadio.